Karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa yeyote kila mara ninapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo tutafanya mazoezi ya najua video nimeiomba kwa muda mrefu, so leo tutafanya mazoezi haya. Hakikisha unafanya kuanzia mwanzo hadi mwisho pamoja na mimi, na kila mara utakaposikia mlio wa bipu utapumzika. Kwa wale wote wanaohitaji program kamili kwa ajili ya kupunguza uzito, ikiwa na maana kwamba mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi kulingana na vipimo vyako, hakikisha unatafuta kupitia namba zangu za WhatsApp 0683 836293. Well, tufanye mazoezi ya siku ya leo. Mazoezi haya ili uweze kupata matokeo mazuri, hakikisha pia unakula vyakula vyenye protini nyingi kama vile samaki, nyama, maziwa, karanga na kadhalika. Okay? Okay, tutaanza na zoezi la kwanza, donkey kick with fire hydrant. Hakikisha una like kama unataka video za aina hii. Anza zoezi. Unapokuwa unanyanyua mguu juu, hakikisha umeukunja katika nyuzi 90 na uhisi maumivu zaidi pale unapokuwa unapiga teke kwa juu. Usiposikia maumivu unakosea zoezi. Na hakikisha kiuno chako hakichezi, kaza tumbo. Uchezeshe tu sehemu moja ya upande mmoja wa kalio lako. Na unapokuwa unafanya fire hydrant, panua mguu kwa pembeni na uhisi maumivu sehemu ya pembeni. Utakuwa unafanya zaidi makalio ya pembeni ambazo zinasaidia pia kupunguza hip dips. Badilisha mguu. Ukifanya zoezi vizuri utahisi kama makalio yako yanawaka moto. Usijali, hivyo ndivyo makalio yako yanaweza kukua vizuri na kukupa mwonekano ambao unaotaka. Hakikisha una concentrate zaidi kwenye makalio. Unaponyanyua mguu juu, hakikisha maumivu unayasikia kwenye makalio ya upande huu ambao unanyanyua mguu. Kiuno kisicheze sana. Fanya taratibu huku kuvumilia na kuyasikilizia maumivu. Tuna muda mfupi wa kupumzika. Zoezi linalofuatia ni squat. Baada ya squat 20 tutabadilisha katika squat passes. 1, 2, 3. Endelea mpaka pale utakapomaliza squat 20. Hakikisha miguu yako imeachana nafasi ya kutosha ili tuweke tension zaidi kwenye makalio ambayo tunataka yakue. Badili katika squat passes. 1, 2, 3, 4, 5. Endelea mpaka ufikishe 10, kisha unasimama kidogo unarudia tena zingine 10. Tunapumzika kidogo. Zoezi linalofuatia ni in and out squat. Tutaunganisha na narrow squat bila kupumzika. 1, 2, 3. Endelea mpaka pale utakapomaliza squat 20.
Narrow squat. Weka miguu yako karibu na ufanye squat. 2, 3. Endelea mpaka pale utakapomaliza squat 20. Muda huu najua miguu yako itakuwa ina maumivu makali sana. Endelea, usiache. Mimi mwenyewe nasikia maumivu miguuni, natamani kuacha guys, lakini you have this, you have to do this. Tuna sekunde 10 za kupumzika guys. Angalia zoezi linalofuatia litakuwa ni kneeling low squat. 1, 2, 3. Endelea mpaka utakapofikisha 12, na tukimaliza tunapumzika sekunde 10, tunarudia tena hili zoezi mpaka tutakapofikisha 20. Hongera kwa kufikia hapa, unastahili kupumzika sekunde 10 dear one. Tunarudia zoezi lile lile ambalo limekwisha kupita. Ni zoezi gumu, lakini ni zoezi ambalo litakusaidia kushape na kutengeneza miguu yako vizuri pamoja na makalio. Usikate tamaa, umebakisha kidogo sana kumaliza mazoezi ya siku ya leo. Tumalizie tatu za mwisho. 2, 3. Pumzika sekunde 10 na zoezi linalofuatia ni donkey kick with fire hydrant cycles. Tunaanza kwa donkey kick. Unaweza kuona hili zoezi tunalo katika sehemu kubwa ni kwa sababu ya ufanyaji kazi wake mzuri katika kujenga makalio. Ni zoezi ambalo lina target makalio ya juu na makalio ya kati. Kwa hiyo fanya vizuri, hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio na makalio yako yaendelee kukua. Badilisha mguu na utahesabu mpaka 20.
Haya hydrant cycles. Hakikisha unazungusha mguu wako vizuri, usikie maumivu ya misuli katika kila kona ya kalio, juu, katikati, pembeni. Utafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20, kila upande 10 10. Zoezi letu la mwisho kwa siku ya leo itakuwa ni donkey kick presses. Unapokuwa unafanya zoezi hili, mguu wako ukunje katika nyuzi 90 na uwe unanesa kwa juu tu, usishuke sana chini. Hii itasaidia kutengeneza tension kubwa zaidi kwenye makalio. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa unanisanesa hivi mpaka utakapomaliza 20 kila mguu. Hongera kwa kumaliza mazoezi. Kunywa supu ya samaki na mayai mawili, nitalipa bili. Bye bye.